Kuna wakati mtu unaweza ukaingia shuleni au mbele za watu wengi sana, alafu ukawa unajihisi kila mmoja anakukubali, alafu wewe ni star kinoma. Basi hii ndio kitu anayopata huyu binti akiwa anaingia shuleni. Anaamini kila mmoja anampenda hapa shuleni na kila mtu anamkubali kinoma. Basi anapoingia anapungiwa mikono na yeye ndo kama star, hata hawawazi watu. Basi wakati anapanda ngazi hivi anagongana na vijana wawili hivi, basi wale wanamshtua kutoka katika ile ndoto. Kumbe ilikuwa ni mawazo tu. Yeye ni mtu wa kuogopa watu na hawezi kabisa kujichanganya na watu. Sasa mara ghafla wanarudi hawa washikaji waliogongana nao, wanamuomba msamaha. Yeye anashangaa, hakuwa anajua kama kuna mtu aliwaambia wale washikaji waende wakamuombe msamaha. Na huyo mrembo hapa anaitwa Kijun. Basi kabla hatujafika mbali, naomba niambie unaangalia picha hii ukiwa wapi? Akiwa huko darasani, wanafunzi wenzie kila mmoja yuko katika Instagram, lakini yeye huwaga hajui kabisa haya mambo ya Instagram. Anatamani kujua, lakini hawezi kujichanganya kabisa na mtu yoyote. Hii ni kwa sababu huwaga ni muoga, lakini pia imefikia hatua hadi wanafunzi wenzie kama hawamuoni vile. Sasa moja ya ndoto yake na yeye ni kuweza kutumia mitandao ya kijamii na awe maarufu, lakini anafanyaje? Hana uwezo wa kujichanganya na mtu yoyote, wala hawezi kutengeneza marafiki wapya kabisa yani. Kwa hili swala ni swala ambalo linampa tabu sana hapa shuleni, na kibaya zaidi wanafunzi wenzie hawamshirikishi kabisa kwenye kitu chochote. Sasa na yeye akaanza kuingia Instagram na kuanza kusoma posti baadhi ili ajaribu na yeye kuziposti katika mtandao wake, lakini hajui namna ya kuziposti. Sasa hapa baada ya kushindwa alianza kujiongea, lakini akahisi mwanafunzi aliyekaa pembeni anaweza akawa alimsumbua kwa sababu ya kujiongea kwa sauti sana. Basi akajaribu kumuuliza na yule jamaa akasema kumsikia kabisa, na yeye hakuwa anajua kabisa kama huyu yupo hapa pembeni yake. Basi hii inazidi tena kumuumiza vile ambavyo wanafunzi wenzie hawezi kumtambua kabisa uwepo wake darasani. Basi akatokea huyu hapa ni monitress wa hili darasa akitoa matangazo ya kwamba walioandika assignment wote wakusanye pale mbele, lakini Kijun yeye anamuwaza tu yule alivyoweza kupata nguvu ya kuongea na kila mtu, lakini pia akawa anapendwa sana na watu. Hiki kitu ni kitu anakitamani sana, na yeye siku moja awe mtu wa aina hiyo na watu wamtambue kama yeye, lakini anashindwa. Basi darasa zima huoga linamfurahia sana huyu siara wao. Na sasa Kijun anaona washikaji fulani hapa, kuna mmoja huyu ni handsome kinoma, na yeye huaga anaingia kwenye madarasa ambayo ni ya kujifunza kuwa star. Wenzetu China wako hivyo, madarasa baadhi ni ya kuwatengeneza watu waje kuwa mastaa mbele. Basi Kijun akawa anafikiria jinsi yule mchizi alivyo handsome na alivyopata bahati ya kujifunza kuwa star. Wakati Kijun anatoka hapa shuleni kwenda nyumbani, anajaribu kupiga simu kwa mama yake na kugundua kwamba wao wametoka na wameenda dina. Basi alimind kinoma kwa nini hawakumshirikisha au kumsubiri ili watoke naye. Wakati amepandwa na hasira pale, kuna mchizi anakuja spidi na kumgonga katika mgongo. Sasa yule mchizi baada ya kugeuka ni kama amejifunga hivi kujizuia sura, ila ni kama amemtambua Kijun. Basi hapa Kijun ndio alizidi kuvurugwa na akaamua kuondoka kwa haraka, lakini mchizi alirudi na kumwangalia kwa mbali, na hii inatuonyesha kwamba huyu ni kama amemtambua Kijun. Na hapa ni siku nyingine shuleni, yule mchizi aliyekuwa anamuona ni handsome sana alimsimamisha kawa wawili hapa darasani. Basi akamwomba kutumia simu yake kwamba yake ameisahau. Kijun ilibidi ampatie simu yake, na wakati anaendelea kutumia, Kijun alikuwa anamtazama na kumuona mshikaji ni mzuri kinoma, yani kiasi kwamba Kijun akamtamani yule mchizi. Basi Kijun leo ilikuwa ni siku yake ya furaha kinoma. Baada ya kuongea na ule mshikaji, alikaa pembeni hapa akiwa anawaza kinoma kwa kutabasamu, akiwa anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anaongeleshwa na ule mshikaji. Sasa na wakati anarudi darasani, mara anakuta darasa zima limemwangalia. Kila mtu anajua kwamba yeye ndio mwisho kutoka darasani. Kulikuwa kuna lipstick ambao wao hawaioni na kila mmoja alimnyoshea kidole yeye. Kijun haelewi chochote na anashindwa kuongea kwa sababu kila mmoja anamwangalia yeye. Nakumbuka yeye ni muoga kinoma. Sasa wakati basi Kijun alianza kurudi nyuma ili aweze tu kutoka katika ile darasa, ila mchizi yule ambaye ni handsome akaingia na kumshika Kijun na kuambia kwamba yeye ndio wa mwisho kutoka darasani pale na wala sio Kijun. Na hapo akaiona ile lipstick na kuambia kwamba mnatakiwa muwe makini katika kutafuta kwanza kabla ya kuanza kumshambulia mtu. Basi mwamba alimuokoa Kijun katika huu msala. Basi aliwaomba wamuombe msamaha na hawa wakamuomba msamaha Kijun. Na Kijun tayari huyu hapa amekaa katika siti yake. Kiongozi wa darasa alikuja kumuuliza kama anajisikia vibaya, lakini Kijun alijibu yuko tu poa. Sasa wakati anaendelea kuongea na kiongozi wa darasa, yule mchizi tena anasogea na yeye kumuuliza kama yuko sawa. Hii kitu angalau inampa faraja sana Kijun, kwani watu wameanza kuzungumza naye darasani, na kikubwa zaidi ni yule mchizi handsome ambaye yoga anapendwa na mademu wengi. Na hapa Kijun ndio muda wa kutoka shuleni, lakini akiwa anajilaumu sana kwamba mchizi hakuweza kushika hata jina lake, kwani alimwambia na kuweza kumsikia. Basi akawa anawaza kinoma kwamba yule mchizi handsome angemtambua hata Kijun jina lake. Sasa wakati anasubiri daradara akiwa kituoni hapa pembeni, anaokota simu. Hii simu anajaribu kuiangalia, pengine kuna mwanafunzi labda atakuwa ameiacha. Basi baada ya kuifungua anakuja kugundua kwamba hii simu ina Instagram. Sasa katika huu mtaa tunaona hawa kameramani ni wengi kinoma hapa na wote ni wa kike, lakini kuna washikaji wanaingia kama darasani hivi, wote wamevaa vininja. Hawa washikaji ndio wale wanaojifunza ili kuwa mastaa baadaye. Sasa kila mmoja ameficha sura, hawa wanajaribu kuwachukua katika picha lakini wanashindwa. Sasa mara anakuja yule mshikaji ambaye ni handsome kutoka lile shule, yeye hakuwa amejifunika kabisa sura, basi akapigwa picha pale na lengo lake ni kwamba tu aonekane. Basi mitandaoni bwana, picha yake ilisambaa kinoma, comment zilikuwa nyingi sana.
Na watu wakimuulizia yeye ni nani. Mchizi anaitwa Kenjo, na Kenjo amekuwa ni mchezaji wa basket mzuri sana na mademu unamkubali kinoma yani. Kejuni baada ya kuwa yuko nyumbani alichezea sana ile simu na kuweza kuaccess ile account ya Instagram. Basi akaanza kuwa anaitumia ili kujifunza mambo ya Instagram. Na siku inayofuata kuna mwanafunzi mpya hapa anaingia shuleni, na hapa Kejuni alianza kujiamini kwamba yeye anajua kila kitu sasa baada ya kushika ile simu. Hapa anaona wanafunzi wenzio wakiwa wanapiga story, na yeye akaamini kwamba anaweza akasogea na kuongea nao vizuri tu. Basi alivyosogea, cha kushangaza ni kwamba hakuna chochote anachokijua yani, na hii ilimuumiza, akaamua kuachana nao. Basi na hapa darasani, baada ya mwanafunzi mpya kuingia, mwalimu anamwambia ajitambulishe. Basi mchizi anafanya hivyo, na hapa baada ya mwalimu kuondoka, Kenjo na wenzie wakamfuata yule mwanafunzi ili kumhoji mawili matatu. Kejuni alikuwa yuko huku na anaanza kusikia watu wakijadili kuhusiana na video ambayo ilipostiwa Instagram na mara ikafutwa, na hapa akakumbuka kwamba kwa simu alionayo anaweza akatafuta ile video ya nani aliiposti. Ilibidi aanze kukimbia na kwenda kuiangalia ile video katika simu aliyoiokota. Na Kanjo anarudi hapa darasani kuangalia simu yake, mara anakuta kuna ujumbe katika simu yake pale kwamba akaonane na mtu, kuna maelekezo anataka ampe. Baada ya kufika katika eneo ambalo ameelekezwa, anakuja kukuta ni Kejun. Kejuni ameficha simu. Sasa Kanjo anamuuliza kwa nini amemuita. Kejuni anaonyesha video kwamba hii video ninayo na huyu ni wewe, si ndio? Na mchizi akakubali kwamba ni yeye. Sasa alikuwa anaimba vibaya kinoma yani, kiasi kwamba watu wakifahamu kwamba ni yeye ndio alikuwa anaimba ataharibu picha yake ya kimitandao kwa sababu ni mtu maarufu sana. Sasa Kejuni akamwambia Kanjo kwamba ili watu nisiwaambie kwamba huyu ni wewe, basi naomba unisaidie na mimi kuwa star kwa kuniambia mbele za watu kwamba unanipenda, ili kila mmoja nitambue kwamba unanipenda na itanifanya niwe star. Sasa Kanjo, moja kati ya kitu kigumu sana ilikuwa ni hiki, yeye kuonekana katika ile video ndiye alikuwa anaimba, lakini pia kumwambia Kejuni kwamba anampenda mbele za watu, basi alikataa. Sasa wakati wako hapa darasani, mara ghafla Kejuni anatokea mbele ya Kanjo. Kanjo inabidi amtoe nje Kejuni ili waweze kuongea, kwani hili swala linampa mawazo kinoma. Basi wakati wanaondoka hivi, mwanafunzi mpya yule anamuona Kanjo na Kejuni wakiwa pamoja, kitu ambacho kinamfanya ajisikie vibaya kinoma. Sasa hapa Kanjo anakuja kuingia darasani, picha yake ishasambaa mtandaoni kinoma, na anashangaa wanafunzi wenzake wanavyomuona na yeye ni star kinoma, na kila mmoja anataka kupiga naye picha, lakini Kanjo akawa anakumbuka maneno ambayo alikuwa anaambiwa na Kejuni kwamba atangaze kwamba anampenda sana Kejuni. Basi hii asipoifanya, huu maarufu wake wote unaweza ukapotea hivi hivi baada ya kuona Kejuni ana ile video Kanjo akiimba vibaya mno. Sasa na hapa walikutana tena na Kanjo alikubali kumsaidia huyu mrembo na yeye kuwa maarufu. Basi hapa wanapanga namna, yani setting ya mchizi kwenda kusema kwa watu kwamba anampenda Kejuni, lakini kila idea anayoitoa Kejuni bado mchizi haikubali. Anachokifanya Kejuni ni kumwambia jamaa aje na plani yeye mwenyewe ili aweze kuambia watu kwamba anampenda sana Kejuni. Sasa na leo shuleni Kejuni anaona kila mmoja amekaa na mpenzi wake, basi hii inamfurahisha akiwa anamuwaza Kanjo, pengine naye angefanya hivyo ili watu wajue. Na leo ni siku ambayo kila mmoja amezungumza kuhusiana na mpenda nani. Basi Siara ilibidi amfuate Kanjo na kwenda kumwambia kwamba na yeye anapaswa azungumze anampenda nani. Na hapo Kejuni tunamuona akiingia darasani na kugundua kwamba Kanjo amefuatwa na Siara ili aweze kuconfess kwamba anampenda nani. Na Kejuni kama akawa anampa ishara ya mchizi ili aweze kuongea, lakini mchizi hakuweza kuongea na akaamua kuondoka zake pale. Sasa Kanjo anaenda kushindwa kusema mbele za watu kwamba anampenda Kejun kwa sababu tayari ameanza kuwaona kama wapo karibu na huyo mchizi ambaye ni mgeni hapa shuleni. Sasa Kanjo kumuuliza, yeye akamwambia kwamba yeye ni jirani yake kwa muda mrefu sana, yule mchizi hata sio mtu wake kabisa. Na huku Kejuni akamwambia Kanjo kwamba mimi video ninayo bado, unapaswa ufanye kama ambavyo tulikubaliana, au ikiwezekana fanya kama unanikataa mbele za watu, kitu ambacho Kanjo hakubaliani nacho. Na alichokifanya ni kuanza kumfundisha namna ya kuweza kuongea na watu, lakini pia namna ya kuja kupata umaarufu yeye kama yeye. Basi Kijun akaanza kupata confidence na kujaribu kwenda kuongea na watu, lakini bado anashindwa, kitu ambacho kinamuumiza sana. Lakini pia anajaribu kwenda kuingia katika michezo, lakini bado kabisa anafeli kuzungumza na watu au kuconnect na watu katika michezo. Basi Kijun amekata tamaa kabisa na haya maisha, lakini Kanjo anajaribu kumsihi tena na kumwambia kwamba haupaswi kukata tamaa, hizi ni ndoto zako. Lakini Kijuni akamwambia Kanjo kwamba wewe huelewi nayoyapitia kwa sababu tayari wewe ni star na unafahamika sana. Na mchizi Kanjo alichomjibu Kijuni akamwambia kwamba kama nisingedanganya kuwa mimi ni mwanafunzi wa ile academy ya kufundisha mastaa, basi hata nisingekuwa star. Kumbuka hapa ndiye anatoa siri yake akimwambia Kijuni ili tu kumshawishi asikate tamaa. Na huu ndio ukweli kwamba huu mchizi sio kwamba anajifunza kule kwenye shule ya ustaa, ila ni kwamba yeye alidanganya vile ili aweze kupata ustaa na kweli akaupata. Lakini akasema kwamba hii kitu watu wakifahamu, maana yake hata status yangu itashuka. Kwa hivyo ndio maana nakuambia hivi ili uweze kujipambania kwa namna yoyote mpaka uwe star. Basi maneno yale yalimshangaza sana Kejun, hakutegemea kama angeweza kuambiwa siri hii. Sasa Kejun leo akakutana na rafiki yake yule ambaye ni mwanafunzi mgeni hapa. Basi wakazungumza na kukumbushana zamani sana, lakini huyu mwamba akamwambia Kejun kwamba bado una sura ile ile ya kukunja, haujabadilika kabisa toka Mwanzo. Sasa Kejuni akamwambia, bwana usiwe unaongea maneno kama hayo. Sasa nimekuwa haupasi kuniambia vitu kama hivyo. Sasa mchizi akamwambia, au kwa sababu Kanjo anakupenda ndio maana unaamua kuwa unanipotezea hivi. Ukweli ni kwamba Kejuni anampotezea sana huyu mshikaji na kuonyesha kama hata hawafahamiani. Lakini ni kwamba huyu mrembo yeye alijibu kwamba anajaribu kusahau ya mambo ya zamani na kuanza upya. Basi Kejuni leo alipata marafiki bwana ambao ni yule Siara. Basi akaongozana nao. Wakati anaongozana nao wakaanza kumhoji kuhusiana na Kanjo kuonyesha kwamba anampenda. Lakini Kejuni alificha tu akasema bado mimi nafikiria kuhusu yeye, bado sijafanya maamuzi. Sasa wote hapa walikuwepo, Kanjo alikuwepo na yule mwanafunzi mpya alikuwepo. Sasa huyu mwanafunzi mpya alionyesha kwamba ana wivu juu ya Kanjo kumpenda Kejun na anaonyesha pia na huyu mchizi anampenda Kejun. Basi waliangaliana kwa jicho baya kishenzi. Sasa hapa imefikia hatua hawa wawili wanaanza kugombana kisa Kejun. Na Kejun hali ya zamani ile kabisa imeondoka, kuwa haonekani kwa sababu kuna wanaume vipanga wanataka kugombana kisa yeye. Sasa baada ya hii vita Kanjo akaanza kuwa anampotezea sasa Kejun kwa sababu anaona anaenda kugombana na mtu kisa vitu vya ajabu. Basi akijaribu kumsalimia Kanjo anamkwepa kabisa yani. Hii kitu inamuumiza sana Kejun kuona mchizi anamkataa mbele ya watu kabisa yani. Sasa ule mchizi ambaye ni mgeni akamuona Kejun anajisikia vibaya sana. Basi ilibidi amtoe nje na kuja kuanza kumhoji kwa nini anajisikia vibaya kisa mwanaume ambaye hamjali kabisa, na akamuuliza kwa nini anampenda sana Kanjo, kwa sababu ni star au kwa sababu ni handsome. Sasa Kejuni hakuweza kujibu chochote, alibaki tu analia kinoma, na mchizi ikabidi aanze kumbembeleza. Na mara Kanjo wakati anatembea anamuona mchizi akiwa amemshikilia mkono Kejun, kitu ambacho kinamfanya Kanjo aamini kwamba hapa kuna kitu kinaendelea kati yao. Sasa hapa leo ni siku nyingine, Kejun alijaribu kumsimamisha Kanjo ili aweze kuongea naye, lakini mchizi hakuweza hata kumjibu chochote na akaamua kuondoka zake. Sasa na leo Kejun alikuwa anatembea zake akakutana kuna ugomvi hapa. Baada ya kuona ule ugomvi akaanza kurekodi. Wakati anarekodi wale wakamuona. Sasa wakataka kuendelea kupigana na wakataka tena pia kumpiga Kejun. Basi Kanjo akatokea pale pale na akaanza kumsaidia Kejun, kitu ambacho kilimfanya Kejun ajisikie furaha sana, lakini pia tayari ameshaanza kuwa maarufu. Kesho yake hapa shuleni yuko na vibe kinoma, basi inabidi akimbie katika darasa ambalo Kanjo yupo na anamsubiri. Basi hapa Kejun alimshukuru sana kwa kumfanya awe maarufu Kanjo. Basi Kanjo naye alifurahi tu akamwambia, unatakiwa uwe unaelewa na kujielewa wewe mwenyewe kwanza kabla ya yote ili uweze kuwa maarufu. Basi akamwomba kuendelea kumfundisha kwa sababu tayari ndio amemfundisha kuwa anaongea na watu. Basi walishikana mikono, kitu ambacho kilimfurahisha sana Kejun, na Kanjo alikuwa amekubali kuendelea kumfundisha. Na mara ghafla yule mchizi ambaye ni mwanafunzi mgeni akaingia pale, na huyu jamaa huoga anabishana muda wote na Kanjo. Basi amefika pale akamwambia, na mimi nitakufundisha namna ya kuwa star. Basi ubishi unaanza hapa hapa, na huyu mchizi akaanza kumwambia kwamba Kejun kitu ambacho kinamfanya asiwe na uwezo wa kuwa na confidence ya kuongea na watu ni kwa sababu ana mkunjo katika sura yake. Huyu mchizi kwamba huoga na mchana ukweli sana Kejun. Lakini Kanjo akagoma na kumwambia kwamba unapaswa kumfundisha na sio kumkosoa, jinsi alivyo ni jinsi alivyo tu. Lakini mchizi naye akabisha akasema, mimi namjua yeye kuliko wewe unavyomjua. Kanjo akamuuliza Kejun kitu gani special anahisi yeye anacho, lakini Kejun alifikiria sana ila alishindwa kujibu lile swali. Basi baada ya mabishano mengi ilibidi waungane kumfundisha Kejun kuwa na confidence ya yeye kama yeye. Na hapa ndio anakumbuka kwamba moja ya video ambazo alishawahi kujirekodi akiwa peke yake na akicheza. Basi na hapa ndio anaonyeshwa huyu demu ambaye huaga anacheza vizuri sana, na yeye akakataa kabisa, akasema mimi kwamba kucheza siwezi, lakini akamwahidi ataenda kukutanishwa naye. Basi hapa ndio siku ya kwanza anapelekwa huku naanza kujifunza kucheza. Sasa baada ya kucheza, Kejuni anakuja kugundua kwamba huyu aliyekuwa anamfundisha kucheza anampenda sana Kanjo, na ndio maana hajampa ushirikiano sana wakati anataka kuongea naye, kitu ambacho kinampa sana mawazo Kejun. Na hapa leo anakaa peke yake akiwa anawaza sana, pengine aanze kukaa mbali na Kanjo, kwani ukaribu wake unazidi kumpa stress na bado hawajawa wapenzi. Sasa wakati amekaa hapa, rafiki yake yule wa zamani ambaye alikuwa ni mwanafunzi mgeni akamkuta akiwa analia, ilibidi amchukue na kumpeleka katika mgahawa, na yote tu ili kumuondoa katika mawazo. Sasa huku shuleni ni kwamba siri ya Kanjo imefahamika kwamba yeye sio moja kati ya wale mastaa ambao watu walikuwa wanafahamu, kwani kampuni iliwaruhusu hao wasio na ficha sura zao tena, na ikagundulika mwanafunzi ambaye anajifunza ustaa mule ni mtu mwingine kabisa mwenye kuitwa Yang. Sasa kila mmoja akawa anataka kusambaza video ambazo zinamuonyesha mchizi sio kabisa star. Sasa anayetaka kuja kumsaidia ni Kejun ili watu wasivujishe zile siri. Basi akajitahidi sana, na kuna huyo mrembo ambaye ndiye ana video na anataka kuisambaza. Kejuni alijaribu kumuomba sana asiweze kuisambaza, lakini yule mrembo aligoma. Alichokifanya Kejuni ni kumgonga na kuangusha simu yake na kuibeba. Nia ya Kejuni ni kumsaidia Kanjo ili hao watu wasiharibu ustaa wake. Sasa hapa Kejuni ilibidi aende na kwenda kusema ukweli kwamba yeye ile Insta ambayo huaga kila mtu anaposti na yeye ndio huaga anaona mtu anayeposti ni nani na ambaye hajaposti ni nani. Basi akamweleza Kanjo na yule dada ambaye alitaka kuvujisha video ya kuonyesha kwamba mchizi sio star wala nini. Kwa hiyo Kanjo alimwamini sana Kejun kwamba nia yake ni kutaka kumsaidia, lakini mwisho wa siku Kanjo alichokifanya ni kujirekodi video na kuiposti kuonyesha Kwamba yeye sio moja kati ya wanafunzi ambao wanajifunza ustaa. Basi na huyu demu ambaye alikuwa anataka kumuexpose akaanza kulia kishenzi baada ya kuona video ya Kanjo akiwa anaongea ukweli. Sasa kila mtu akaanza kumkataa Kanjo darasani pale. K-John ajitahidi sana kuwa anamlinda Kanjo, lakini mwisho wa siku leo hii shuleni hapa Kanjo anatangazwa kama ndio star pekee yake aliyeshinda shule nzima. Kuna aliyeamini kabisa yani. Kilichotokea ni kwamba anayetangazwa kati ya wanafunzi wote kuwa yeye ndio star basi ni Kanjo, kitu ambacho kilimfurahisha sana K-John. Na mwisho wa siku Kanjo na K-John wanakutana hapa kwa furaha sana, na leo wanakaa hapa K-John na Kanjo, na Kanjo ilibidi amwambie K-John kuwa anampenda kweli, na penzi lao ndio linaanza hivyo. Basi kama umependa picha hii hapa, usisahau kusubscribe.